Wapendwa wa Kristo, karibuni tuianze ibada ya siku ya Bwana ya pili baada ya Pasaka yenye kichwa cha kalenda kinachosema Yesu Kristo ni mchungaji mwema wa kondoo. Na tuianze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukiwa tumesimama, tushirikiane kusoma Zaburi ile sura ya 80. Tutasoma kuanzia mstari wa 15 mpaka ule wa 19.
Mjini Yerusalemi tunaukaribia Yerusalemi, umepambwa kama bibi harusi Yerusalemi kwa ajili yetu. Umepambwa kama bibi harusi Yerusalemi kwa ajili yetu. Mjini Yerusalemi tunaukaribia Yerusalemi, umepambwa kama bibi harusi Yerusalemi kwa ajili yetu. Umepambwa kama bibi harusi Yerusalemi kwa ajili yetu. Tutaingia kwa shangwe ajabu, Yesu akitupokea. Yerusalemi hakuna vilio wala maombolezo, mjini mzuri wa ajabu. Yerusalemi, Yerusalemi, ule kwa ajili yetu. Tutaingia kwa shangwe ajabu, Yesu akitupokea. Yerusalemi hakuna vilio wala maombolezo, mjini mzuri wa ajabu. Yerusalemi, Yerusalemi, ule kwa ajili yetu.
Bwana Mungu wetu yupo hapa, yu pamoja nasi. Tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase. Waheshimu baba yako na mama yako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usiitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Wapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu, tumuungamie Mungu dhambi zetu, tutumie ungamo lile namba 1. Mungu Mwenyezi,
Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ungamo hili likiwa ni la kweli na tukitaka kwa moyo wote msamaha wa dhambi kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi kwa nguvu ya neno lake na kwa agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, ninatangaza ya kuwa Mungu kwa neema yake ametusamehe dhambi zetu zote, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ameni.
Amen.
Mungu amenihurumia. Tumwombe Bwana katika amani. E Bwana, tunakuomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. E Bwana, tunawaombea wote wanaoingia nyumbani mwako, wanaokuabudu na kukusifu. E Mungu, utusaidie, utuokoe, uturumie na kutuhifadhi kwa neema yako. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Mungu. Bwana akae nanyi. Tusikie aya ya siku ya Bwana ya pili inayofuata Pasaka. Huruma ya Bwana nayo inasema, mimi ndimi mchungaji mwema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata, nami nawapa uzima wa milele. Yohana sura ya 10 mstari wa 11a, mstari wa 27 na mstari wa 28a. Tuombe. E Mungu wa amani, uliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo na kutuita kwa neno lake, twakusihi utupe Roho wako Mtakatifu Tuisikie sauti ya yule mchungaji mwema na kumfuata. Kwa yeye Yesu Kristo Bwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusome somo la pili kutoka kitabu kile cha Waebrania. Tutasoma kuanzia mstari wa 20 mpaka ule wa 21.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania mlango wa 13 mstari wa 20 na ule wa 21. Basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen.
Wapendwa wa Kristo, tukiwa bado tumesimama tukiri imani ya Kikristo, imani inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ya mitume, tukiri tukisema: Amini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi, na mwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Na mwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Basi watoto wanapokuja kwa ajili ya maombi, niombe kwaya ya Tumaini, mtakuwa mnaendelea kumsifu Mungu.
Ilikuwa alfajiri, alfajiri ya Jumapili, yalipotimizwa yote aliyoandikiwa Yesu. Ilikuwa alfajiri ya Jumapili, Bwana Yesu aliposhinda mauti.
Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Mahali popote watoto mnapokuwa shuleni, mnapokuwa nyumbani, mnapokuwa kwenye darasa lenu, Mungu aachilie amani yake kwenye mioyo yenu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Enendeni kwa amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Familia zetu, hatuwezi jambo lolote kwenye biashara zetu, hatuwezi jambo lolote kwenye ajira zetu, hatuwezi jambo lolote Bwana bila wewe. Ndio maana tunasema hatuwezi jambo lolote, hatuwezi Bwana jambo lolote bila wewe Bwana. Tunakuita Adonai, tunakuita Elohimu, tunakuita Jehova Shama, tunakuita Jehova Nisi, tunakuita Mikadeshi, tunakuita Elohimu, tunakuita Adonai, tunakuita Shalom, tunakuita Simba wa kabila ya Yuda, tunakuita Mfalme wa wafalme, tunakuita wewe Jehova Shama, tunakuita wewe Bwana. Tunasema hatuwezi jambo lolote bila wewe Bwana. Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu. Naomba tukae. Bwana Yesu. Kimsingi Mungu hutumia mateso ili kumuimarisha mtu kwenye maisha yake. Kwa mapito magumu mara nyingi sio adhabu, bali ni njia ya kukutana na Mungu wako. Mapito magumu unayopitia si adhabu, bali ni njia ya kukutana na Mungu wako. Na mara nyingi Mungu, ukisoma Biblia toka mwanzo, hawezi kuwaondoa watesi wako mbele yako, isipokuwa Mungu anakupa neema ya kutembea pamoja na yeye katikati ya watesi wako. Haleluya. Kwa usije ukawakimbia wanaokutesa, waambie asante kwa kunitesa. Haleluya. Kuna wakati wazungu walikuwa wanatafuta samaki wenye thamani, samaki ambao kule Ulaya wana bei nzuri sana sana, lakini wale samaki ulikuwa ukiwafikisha Ulaya huwa ni bei nzuri yenye thamani. Kwa wale wazungu walipowapata wale samaki wakawasafirisha kwenda Ulaya, lakini walipofika Ulaya wanakuta wale samaki wamekufa wote. Wakarudi tena mara ya pili, wakawatafuta samaki wakawapata, wakawasafirisha kwenda Ulaya. Walipofika Ulaya tena wanakuta wale samaki tena wamekufa. Lakini kwa sababu wale samaki walikuwa na thamani sana kule Ulaya, wale wazungu hawakuweza kukata tamaa ya kuwasafirisha wale samaki. Lakini wakawaza moyoni mwao, tufanye nini ili hawa samaki waweze kufika Ulaya wakiwa hai? Kwa sababu ulikuwezi kumuuza samaki akifa, mpaka aliye hai ndiye ambaye unaweza kumuuza kwa ile bei nzuri. Kwa wakafikiria sana wale wazungu kwamba hawa samaki inawezekana wana magonjwa ambao yanafanya mpaka huko wasifike wafe. Kwa ili tuweze kuwasafirisha tukakae na waliowazoea hawa samaki.
Waliowazoea samaki, kwamba wale wavuvi wanaoishi Afrika ambao ndio waliozoeana na hawa samaki wanaweza kutusaidia kutuambia habari ya udhaifu wa hawa samaki. Wakatoka moja kwa moja toka Ulaya, wakafika wakawakuta wavuvi wa wale samaki waliozizoea zile tabia za wale samaki. Wakawauliza, hawa samaki mbona kila tukitaka kuwafikisha Ulaya huwa wanakufa, wamefika wamekufa? Wakasema shida ni nini? Wale wavuvi ambao walizoea zile tabia za wale samaki wakasema hapana, hawa samaki tatizo lao kubwa kwenye maisha yao ni usingizi. Usingizi ndio ugonjwa mkubwa wa hawa samaki. Kwa mkitaka hawa samaki wafike Ulaya ni kuwasaidia wasilale usingizi. Sasa ina maana humo ndani ya maji hawa samaki hawalali usingizi? Wakasema hapana, ndani ya haya maji waliokwemo, kwa kanuni ya hawa samaki wamezoea kufukuzwa na maadui zao, kwa sababu hawa samaki ni chakula cha viumbe vya majini. Kwa muda mwingi hawa samaki, kinachofanya wasilale usingizi ili wasife ni kuwakwepa maadui zao ndani ya yale maji. Kwa mkitaka wafanikiwe ili kufika Ulaya, lazima muwakamate samaki hawa pamoja na maadui zao wanaowafanya wasilale usingizi. Kwa wale wazungu trip hiyo wakawakamata samaki wakawahifadhi kwenye kile chombo, wakawakamata na maadui wa samaki wakawaweka pamoja kwenye kile chombo. Kwa desturi wale maadui wenyewe wanajua hawa ni chakula, wanawatafuta kwenye chombo, na wale samaki na wenyewe wakawa wanajiami kwamba sasa tuko na maadui tusilale, na wenyewe wakawa wanakwepa wale maadui. Kwa kila wanaposafiri wale wazungu wakichungulia, wanakuta wale samaki wako hai, hawajafa. Kila wanapokwenda wanachungulia, wanakuta wale samaki wako hai, hawajafa. Mwishoni wanafika Ulaya, wanakuta wale samaki wako hai. Kwa adui wa wale samaki aliwasaidia wale samaki kufika Ulaya wakiwa hai. Na ndivyo Mungu alivyotuwekea na sisi watesi wetu. Hatuwezi kufika mbinguni bila watesi kuwepo. Hatuwezi kukutana na Mungu bila watesi kuwepo. Hatuwezi kutafuta uso wa Mungu bila watesi kuwepo. Na Mungu hawezi kuwaondoa watesi mbele yako, ila Mungu atakusaidia namna ya kutembea na watesi mpaka ufike mbinguni. Kwa usije ukamwomba Mungu akuondolee watesi walio mbele yako. Mwambie Mungu, asante kwa kunitesa, asante kwa kuniinulia hawa watesi, maana wananifanya niutafute uso wako. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa? Ni somo gumu sana kumwambia kutesae asante kwa kunitesa, ni gumu. Lakini sikiliza nikwambie, ukiwauliza wengi waliookoka, ukiwauliza nini kimekufanya uokoke, atakwambia nilikuwa naumwa. Nini kimefanya uokoke? Ndoa yangu imeibiwa. Nini kimekufanya uokoke? Watoto wangu walikuwa na shida. Kwa mateso yamemfanya akutane na Mungu. Mwambie mwenzako, yatumie mateso yako kumtafuta Mungu. Usiyatumie mateso yako kupata vidonda vya tumbo. Haleluya, Haleluya. Ukiyatumia mateso yako vibaya, yanaweza kukuathiri wewe. Lakini jifunze kuyatumia mateso yako unayopitia kukutana na Mungu. Utafika mbali. Haleluya. Ukisoma sana kwenye